Bana, kutoka hapa makao makuu ya Lokoma TV Sinza Mori, Dar es Salaam. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mzee wetu GERSON MSIGWA ambaye yeye amekuwa sehemu ya mchakato mkubwa ukifika wakati kama huu ambao vilabu vyetu vikubwa vya Simba, Yanga na vinginevyo vikiwa vinakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini sio kwenye vilabu tu, hata kwa timu zetu za taifa. Tunaye hapa kwenye line moja kwa moja, tunataka tusikie nasaha zake kuelekea siku ya Ijumaa ambapo klabu ya Simba itakuwa nchini Ivory Coast katika jiji la Abidjan kupapatuana na ASEC Mimosas, lakini Jumamosi Da Young Africans waite Yanga watakuwa Dar es Salaam Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya CR Belouizdad. Hizi ni mechi mbili za hatua ya makundi kwa vilabu vyetu vikubwa vya Dar es Salaam na Tanzania katika nafasi ya kuwania kwenda robo finali. Karibu kiongozi, na nasaha zako ama rai yako kuelekea kwenye mechi hizi muhimu zaidi kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga ni upi? Karibu sana baba.
Kwanza nawatakia kila la heri Yanga na Simba katika mechi zao za mwisho wa wiki. Watakuwa na kazi kubwa ya kuiwakilisha nchi yetu. Tunawatakia kila la heri, wakapate ushindi, walete heshima, waweze kufanya vizuri na kusonga mbele kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini muhimu zaidi ni kwa benchi la ufundi, naamini wameziandaa timu vizuri baada ya ushiriki wa mzunguko uliopita. Sasa watakuwa wameandaa timu vizuri kwenda kuwapa kila ambacho Watanzania wanakitaka. Sisi upande wa wizara tunawatakia kila la heri, tuko pamoja nao kwa sababu hawa ndio wawakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa, na Mheshimiwa Rais hali kadhalika naye anawatakia kila la heri kama kawaida yake, ahadi yake iko pale pale, kila goli lina mzigo wake. Kwa hiyo wao kazi yao ni kwenda kutia magoli kwenye nyavu kama alivyosema. Kila goli litanunuliwa katika mechi ambayo watashinda, na tunaamini kwa ubora wa Simba na Yanga wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano hii, kwenye mapambano haya ya mwisho.
Na bila shaka kiwango ndo kile kile cha mama ama kutakuwa na ziada au itakuwaje kwenye upande wa goli la mama?
Goli la mama ni shilingi milioni 5.
Ndio.
Wakienda hatua inayofuata itakuwa ni shilingi milioni 10 kwa kila mechi ambayo wameshinda.
Ndio.
Kwa kila goli ni shilingi milioni 5 mechi wakishinda. Mawili milioni 10.
Ndio.
Tukienda hatua inayofuata kila goli itakuwa shilingi milioni 10.
Safi sana. Na kile ambacho unaweza sasa kuzungumza na wadau, ukiacha mashabiki tu wa Simba na Yanga ambao wao wanajinasibisha na vilabu vyao, lakini kuna sisi wadau, waandishi wa habari, wadau wengine ambao pia wanaozunguka mchezo wa soka na kiwanda cha michezo kwa moja kwa moja, unaweza ukawaambia nini kuelekea siku ya Ijumaa ugenini Simba na siku ya Jumamosi nyumbani Yanga?
Watakaoweza kwenda na Simba itakapowavaa ASEC Mimosas ni vizuri, lakini wenzetu walioko kule, Watanzania walioko kule, tafadhali wajitokeze kwa wingi kwenda kuiunga mkono na kuishangilia Simba. Lakini tulioko Dar es Salaam tujae Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie Yanga ipate ushindi. Hizi ni mechi muhimu sana. Kupoteza mechi moja ni kupoteza kuondoka kwenye mashindano. Kwa hiyo ni mechi muhimu, lazima timu zetu zikapate ushindi. Na kama ambavyo tunasema kila siku, washangiliaji ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo ni vizuri twende tukafanye kazi yetu vizuri ya kushangilia baada ya benchi ya ufundi kufanya kazi yao ya kuandaa timu, na sisi twende sasa tukazishangilie timu, tuwatie moyo wachezaji waweze kushinda. Kumbukeni kwamba hizi timu zimepeperusha bendera ya nchi. Kwa hiyo Yanga watakapokuwa hapa Dar es Salaam, basi watu wote twende kwa pamoja tukaishangilie. Haijalishi wewe ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni Singida, ni nani, tukazishangilie. Na halikadhalika Simba watakapokuja hapa nao tukawashangilie tupate ushindi. Hilo ni jambo muhimu kwa nchi yetu.
Na la mwisho kabisa, katibu, tungependa kusikia kutoka kwako kwa sababu hii ni sehemu ya wizara yako unafanyia kazi kila uchwao. Tumeona siku hizi mbili kumetoka orodha ya vilabu barani Afrika vyenye wafuasi wengi, na katika hali ya kutia moyo klabu ya Yanga na Simba zote zipo katika wafuasi wengi. Wapo wengine wanaona kama ni tukio la mzaha, lakini kwenu nyinyi wizara, kwa kuona vilabu vikubwa vya nchi yetu vinawekwa kwenye orodha ya vilabu 10 hadi 15 ambavyo vinaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi barani Afrika. Nafasi ya kwanza ikiwa National Rally milioni 70, lakini nafasi ya pili ipo Young African ikiwa na milioni 35. Kwa Simba na Yanga kuwa kwenye hii orodha ya vilabu barani Afrika inatoa motisha gani kwa serikali na kwa wadau wote?
Mimi sijaiona hiyo ripoti wala sijui huo mchakato umeendaje, lakini vyovyote itakavyokuwa kwa timu zetu kuwa na kutambuliwa kuwa na mashabiki wengi inapeleka ujumbe mwingi sana Afrika na duniani kwamba Tanzania ni nyumbani kwa soka na watu wanapenda soka Tanzania. Kwa hiyo kuzipenda Simba na Yanga Maana yake ni kwamba Watanzania tayari wana maeneo ambayo wanashangilia, kwa sababu duniani kote ukiwa mpenda soka lazima utakuwa na timu unayoipenda.
Ndio.
Watani wa jadi kama ilivyo Simba na Yanga, mpira unakuwa hauna mvuto.
Kabisa.
Kwa hiyo kuwa na kaushindani kamsukumo kwa namna hii kunaleta mvuto, kunaleta changamoto na kunavutia hata uwekezaji kwenye michezo. Kwa sababu leo wizara yetu tunahangaika, tunatafuta wawekezaji makini na wakubwa kwenye sekta ya michezo. Sasa hawa nao wanapokuja kuwekeza lazima wanapima, wanaangalia, je, nchi hii ni ya michezo? Nchi hii ni ya nchi ya soka?
Ndio.
Kwa taarifa kama hizi zinapokwenda zinakwenda viral, zinakwenda duniani kote, watu wanajua kwamba timu hii ina mashabiki kiasi hiki. Sasa uhalisia, kutokuwa halisia, hilo ni jambo jingine, lakini ile kutajwa na vyombo mbalimbali ni advantage, ni plus kwetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Simba na Yanga kwa namna ambavyo wanatengeneza fan base yao. Naamini kwamba hata timu zingine na zenyewe zinaendelea kufanya hivyo, na Watanzania tuendelee kupenda mpira kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapofanya juhudi kubwa za kuwekeza kwenye michezo, ni lazima kuwe na sapoti kubwa na fukuto kubwa la maendeleo kwenye michezo. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi wizara tumepewa, katupatia Mheshimiwa Rais, tunaifanya, na tunaposikia kuna kuwepo matokeo kama haya ni jambo tunalovutia.
Na nikutakie shukrani sana kwa mazungumzo haya yenye tija sana kwa vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga ambao wanarusha tiketi zao za kuwania kufuzu hatua ya makuu ya robo finali kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba atakuwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas siku ya Ijumaa tarehe 23, lakini da Young Africans yeye Jumamosi atakuwa Dar es Salaam Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad. Ni kushukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, bila shaka nikutakie siku njema sana.
Asante sana.
Asante, karibu sana Lokoma Media.
Asante sana.
Shukran.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.